Namshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Alhamisi, nilienda Kariakoo, nilienda kununua vitu vyangu, lakini nikakutana na mapochi mazuri, nikasema ngoja nibebe kama 10 ni testi kwenye biashara. Nilipobeba akagombewa, nikaagizwa tena. Akagombewa, yale mapochi yakaisha.
Wanagombea.
Nikasema kumbe kuna fursa, ngoja nikabebe sasa mengi. Nikaenda kubeba mengi, nilipoenda kubeba nikapitia kazini, muda wa ibada ulipofika tukafunga ofisi, tukawa tunakuja kanisani. Tumekuja kanisani Ijumaa, tukakutana na mtumishi Kevin anahubiri. Alikuwa anahubiri mahubiri mazuri na tulikuwa tunacheka kweli. Kwa mfano akawa anasema usije kanisani na sendo. Ukija na sendo unakuwa kama nyoka anapita kanisani. Njoo na viatu vya juu juu. Kwa hiyo mahubiri yalikuwa mazuri, njooni na pochi. Tukawa tunacheka, naambia wenzangu haya pochi ziko kwangu sasa. Sasa nilikuwa na fulana, nilikuwa mzima wa afya. Kuna wakati akaanza kuhubiri, akawa anamwambia pastor, nakuona una matajiri sana hapa kanisani. Akaja anasema hivyo, kitu kikawa kinapita kinatoka kwenye kitovu kinapanda juu. Ghafla tumbo likaanza kuvuruga, nikaanza kujisikia vibaya. Akaanza kusema wapangaji wote wasimame, na mimi nikawa nimesimama, kumbe tayari network ya wifi ishakata, nikasimama. Sasa nageuka nyuma na mwenzangu ananiambia kaa, nikakaa. Hapo kwenye kiti palikuwa hapakaliki, nilikaa hapo.
Subiri kwanza. Aliposema wapangaji wasimame, na wewe ukasimama.
Nikasimama.
Kumbe network ishakata.
Kumbe hapo sasa namuona anazunguka wawili wawili. Alipoanza tu kusema hapa kanisani kuna matajiri, kuna watu naona anaagiza vitu kutoka nje. Kuna kitu kama kinatoka kwenye kitovu kinapanda juu, nikaanza kuvurugikiwa. Niliposimama mwenzangu nikageuka akaniambia kaa, nikakaa. Baadaye hapo kwenye kiti pakawa hapakaliki, nikasikia tumbo la kuendesha, nikaenda zangu chooni. Sasa kwa sababu sina tabia ya kutoka, mwenzangu akatoka na katibu akatoka na yeye. Wakagundua niko chooni, wakarudi. Wakati nataka kurudi hapa mbele nikaa napaona mbali, nikawa naishiwa nguvu. Nikakaa kiti kile pale cha nyuma. Nilipokaa pale nyuma nikaanza kuona pale hapakai. Naishiwa nguvu, napoteza fahamu. Nikaenda kulala kule nyuma chini. Nilipolala Thomas akaniuliza vipi? Nikamwambia namuona mtumishi wako wawili wawili, afu naishiwa nguvu. Ghafla nikazima kabisa. Naomba kina Abel njoo muelezee hali niliyokuwa nayo. Mpaka pastor ananifumba macho. Katibu, naomba uje uelezee kama ushuhuda tu kwamba tunaishi, lakini kumbe kifo kipo mkononi mwetu. Nikajikuta niko hapa, kinachoendelea nilikuwa sikijui. Naomba katibu aelezee kilichokuwa. Kumbe sisi wanadamu kifo ni dakika mbili tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu kwa Mungu jamani. Dada Zai wakati wanamtoa mahali pale kumleta hapa mbele, alikuwa amepoteza fahamu, viungo vyake vyote vilikuwa vimelegea, ni kama mtu aliyekufa. Haleluya. Yaani miguu inakunjika, mikono inakunjika, alafu macho ni kama mtu ambaye ameshakata roho. Akawekwa mahali hapa, pastor akaenda akamfumba macho. Haleluya. Yaani kama una roho ndogo unaweza kusema huyu mtu katuaga. Haleluya. Lakini baada ya maombi Mungu kaonekana akamfufua. Amina. Hicho ndicho kilichomtokea ndugu yetu. Utukufu kwa Mungu.
Wakati nimepoteza fahamu, nilikuwa niko sehemu kuna moshi mkubwa, alafu watu wako wengi, lakini sura sizioni. Lakini kiongozi wao alikuwa ananyosha mkono hivi anahesabu, anasema huyu tumeshampata, lakini tunahesabu hapa ikifika 10 ndio basi wale hawatuwezi. Kwa hiyo ilikuwa kama wananyang'anyana pasta na kule ambako nilikuwepo. Akawa anasema moja, wale wanaitikia moja, mbili, alipofika 6 hapo ndio inakaribia 10, nikasikia njoo. Nashtuka ndo namuona pasta wako wawili, si nani wako wawili, yani kundi linaniambia njoo, yani naona mawenge lakini tayari nimeshashtuka. Nikatoa vitu, nikatapika vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo nikajifunza kitu, kwa sababu nilikuwa siumwi, sina dalili yoyote. Kumbe sisi wanadamu sio kitu kabisa. Kumbe sisi wanadamu kifo chetu kipo fasta sana. Bila Mungu sisi hatuwezi. Kiukweli sina sababu ya kuongea mambo mengi, lakini sijui nisemeje. Sisi wanadamu sio kitu kabisa.
Usiogope, neema ipo. Subiri kidogo. Hii ilikuwa ni vita ya uchumi, ya kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wakati Ni vita ya uchumi. Kuna mahali anatakiwa kwenda juu sana, na kuna mtu anashindana naye. Ndio maana kwenye biashara ni vita. Sema amina. Kila mfanyabiashara ana siri yake na anaweza sikwambie. Kila mtu ana siri ya maisha ya kwake. Sema tena amen. Wewe una siri gani kwenye maisha yako? Mami, usiogope, Mungu yuko upande wako. Ila pia kuna kitu tu amekufundisha kwamba sisi wanadamu ni kama upepo bila Mungu. Unamhitaji Mungu zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Sema tena amen. Mungu amekuonekania na neema kubwa iwe juu yako. Kama ni kuimba, imba kama hujawahi kuimba tena. Kama ni kusifu, sifu kama hujawahi kusifu tena. Kama ni kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote.